Sisi tunafahamu H Baba, tunamfahamu H Baba kwa muda mrefu sana. Wakati huo way back, ni tunaweza kusema ni legend kwenye muziki huu hapa wa Bongo Flava. Umefanya vitu vingi, umefanya vitu vikubwa na watu wamekutambua kwa vitu vingi ambavyo umefanya kama ambavyo umesema. Sio kwenye muziki tu, kwenye uigizaji na kwenye mambo mengine, career ya dancing na vitu kama hivyo. Sasa hivi kumekuwa kuna timu mbili, kuna Konde Gang, kuna WCB. Lakini pia imekuwa kwa H Baba rahisi sana kumsema Diamond Platnumz, kuisema WCB vibaya na vitu kama hivyo. Watu hawajafahamu tatizo lilikuwa wapi, tatizo limeanzia wapi, nini ambacho kilitokea kati ya H Baba na WCB. Kuna sehemu WCB walimkosea H Baba au kuna sehemu H Baba amewakosea WCB? Nini ambacho kimetokea? Kwa nini H Baba amekuwa akiwasema sana WCB, akimsema vibaya sana Diamond na vitu kama hivyo? Tuanzie hapa, tatizo lilianzia wapi?
Kwanza tunataka niwaambie kitu kimoja, mimi sijawahi kumsema Diamond vibaya. Kwanza watu wakawa wakijua, na sijawahi kumtukana Diamond kwenye maisha yangu yote. Kwa hiyo watu wanatakiwa wajue kuongea na kumsema mtu. Kumsema mtu ni kumsema pembeni pasipo watu kujua. Na kumsema mtu ni kosa na ni dhambi pia. Kumwambia mtu unatakiwa umwambie kama mtu kakosea. Na kumtukana mtu ni kosa pia kisheria. Kwa hiyo mimi huwa napenda kumwambia kama amekosea, kama mdogo wangu. Japo mambo ya nyuma alionikosea mi yote nishaga samehe. Hata siongei kwa sababu nyuma huko sijui alinifanyia nini wala mi sipo, kwa sababu ukishasamehe unaambiwa umesamehe. Mi nishasamehe na nishamaliza, lakini kilichofuata mashabiki wake yeye, kwa sababu waanzilishi wa timu ni yeye na Wema ndo alianzisha hizi timu. Na mimi nilikuwa mtu wa kwanza kukataa hizi timu. Pia niliendelea kutukana. Naamini kwamba hizi timu zitakuja kumgeuka yeye kuanza kumtukana yeye. Sababu binadamu hanaga shukurani kwenye maisha yake yote. Kwa hiyo ulichokianzisha ndicho kinakuja kukumaliza wewe mwenyewe. Mimi naamini timu zisingekuwepo muziki wetu ungekuwa mbali sana. Ndio maana Konde Gang hakuna timu. Konde Gang ni family. Hii ni familia, Konde Gang family tu. Haina timu. Ndio maana huku huoni mtu anaenda kumtukana, labda mtu, kwa mfano mimi nimuongelee Diamond afu nipewe gari. Haipo. Kwa nini WCB msanii anayemtukana Harmonize sasa anapewa gari? Ina kwamba wao ndio wana matatizo.
Msanii gani ambaye amemtukana Harmonize?
Wasanii au niseme baadhi ya watu ambao wako WCB, wadau ama watu wa karibu wanasibu ambao wanamtukana Harmonize kupitia mitandao ya Instagram, YouTube, wapi, akimtukana vizuri Harmonize, yani bosi akafly, ananunuliwa gari. Sasa mimi nataka nikuulize, lengo ni kujenga sanaa, sio kurudisha sanaa nyuma. Mimi siwezi kumtukana Diamond hata kama alinikosea huko nyuma. Huwa namwambia kile ambacho amezungumza yeye kwamba hapo ulikosea, sio kumtukana. Tafutie interview yoyote ambayo mimi nimemtukana Diamond, haipo kwenye maisha yako.
Lakini H Baba tunaamini kwamba ndio Diamond ni mwanadamu ana udhaifu wake, lakini kwa nini mabaya yamekuwa mengi sana kwa H Baba kuyazungumza kuliko mazuri, kuliko records kubwa ambazo Diamond ameziweka na amefanya hata kuliheshimisha taifa?
Anayeanza huwa haonekani, anayemaliza ndiye anaonekana siku zote. Wewe unaamini kwa sababu uliniona mimi nimeamua kuzungumza, lakini wao walivyoanza mimi nilikaaga kimya. Nilifanya ustaarabu sana na kumheshimu. Sawa? Wimbo wa Zilipendwa ni wimbo wa H Baba. Lakini wewe unajua kama wimbo wa nani?
Hivyo ni WCB Wasafi, inakuwaje ni H Baba?
Ndio narudi kwako sasa. Mimi niliibiwa kazi yangu. Kwa nini nisiongee? Nikae kimya? Kwa kusema kwangu mimi ni kosa? Ndio nichukiwe na watu? Au wakahisi kama mimi namfuatilia yeye ili mimi nifanikiwe? Mimi siishi hivyo.
H Baba hapo hapo kuna namna ya kupresent mambo. Umeibiwa haki yako ya muziki. Kuna BASATA, kuna COSOTA, kuna
Mimi siishi hivyo. Mimi siishi hivyo. Yeye ni mdogo wangu, alikuja studio na tulikuwa naye studio. Unajua kuna mtu anaiba kitu hakuwepo. Ni mdogo wangu, alikuja studio na tulikuwa naye studio. Na nataka tu nikwambie leo, Diamond anatakiwa aje awaambie ukweli, mimi naye tulitoka wapi. Sasa mimi nimekutana naye Sharobaro Records. Ila mwambie mimi ni play part yangu ipi kwake yeye.
Kwa kama anashindwa kuniheshimu, haina shida. Ila anatakiwa ajue mimi ni binadamu pia. Niliplay part yangu kama kumsaidia mdogo wangu. Kwa kama yeye hakuheshimu nilichokifanya mimi kwake, inshallah Mwenyezi Mungu ndiye atakayelipa. Lakini natamka ya kwamba nataka kulewa ulikuwa wimbo wangu, nimemshirikisha Q Chief, aliuchukua akaimba, si mbaya, nilisamehe. Akaona H Baba bado yupo, anapumua, anatembea. Sawa, akaja kutengeneza wimbo, akaita vijana wake wote. Akamwambia kijana wake wa kuitwa Mbosso amuimbe H Baba vibaya, uno le H Baba zilipendwa. Sasa je, mimi nena ni mchokozi? Kwa sababu nyinyi mlitaka kujua mchokozi ni nani, mimi nena ni mchokozi. Umeniimba mimi kwa ridhaa ya nani? Unasema uno le H Baba zilipendwa kuua brand yangu. Wewe unajua brand yangu mimi nimetengeneza kwa muda gani? Mimi ningemtukana yeye ingekuwaje? Kwa hiyo ridhaa ipi walioipata wao kuniimba mimi kwenye wimbo wa Zilipendwa? Alafu natamka kabisa wazi kwamba uno la H Baba zilipendwa, yani kwamba kipaji nilicho nacho mimi nilichopewa na Allah, wewe unawaambia watu si chochote si lolote, kwamba H Baba kaishaisha. Alafu unasema wewe ni rafiki wa Watanzania, wewe ni rafiki wa mziki mzuri. Ulitaka niharibikiwe na ulitaka mimi nionekane mtu wa ovyo, lakini Allah pekee kaigeuza ile ovyo imekuja kuwa almasi.
Kwa tatizo lilipoanzia hapo kwamba kuimba kwenye wimbo Zilipendwa.
Nishakueleza hapo sasa hivi ni tatizo la tatu.
Tatizo lilianza kwenye kuibiwa nyimbo.
Tatizo ni mimi na yeye tulikuwa karibu, anatakiwa aje awaambie niliplay part gani kwake. Tatizo la pili, niliibiwa wimbo wangu nataka kulewa na yeye mwenyewe na tulikuwa naye studio. Tatizo la tatu likaja kaniimba kwenye wimbo, yani kachukua vijana wake, yeye ndio kiongozi. Ameruhusu mashairi ya kunizalilisha mimi. Ni mimi nimejibrand kwa muda mrefu hata kuliko yeye. Ni mimi nimeanza kujibrand nikiwa na miaka 4. Nimetangaza Coca-Cola nikiwa na miaka 6. Nimejibrand nikiwa mdogo. Mimi nimeanza kwenda Nairobi, si Uganda kwa sababu ya kutangaza kampuni kubwa nikiwa na miaka 6 7. Watu wananijua. Sherehe, mimi sijaanzia sanaa ukubwani wala mimi sio limbukeni wa ustaa. Ndio maana huwa nawaambia kila siku. Kuna watu ni marimbukeni wa ustaa, mimi sio limbukeni wa kuwa mtu maarufu kabisa. Mimi ni maarufu tokea mdogo. Kwa hiyo mimi namheshimu. Alitakiwa naye aniheshimu pia na aheshimu brand yangu pia. Lakini unapokuja kuimba kwenye wimbo kabisa uno la H Baba zilipendwa, maana yake ilikuwa ni nini? Kunishushia heshima yangu na kuishusha heshima ambayo mimi nimejenga kwa muda mrefu. Japo niliamua kukaa kimya, nilikaa kimya kwa sababu ningesema wangesema tena mimi natafuta vita na yeye. Kwa niliamua kukaa kimya. Hiyo yote kanikosea. Tukaja timu yake ikaanza kumtukana mtoto wangu mimi Tanzanite, kipindi nimempaka bleach. Wakaanza kumshindanisha Tifa na mwanangu Tanzanite. Kilichokuja kunisababisha mimi sasa nione kumbe hawa sio binadamu ni kuanza kumtukana mtoto wangu. Kufanya yote, fanya yote.
Unadhani H Baba hivyo vitu ni Diamond anafanya ama kuna watu mashabiki ambao wanafanya?
Hujanielewa kitu kimoja ambacho mimi nachoweza kuzungumza. Nimekwambia mimi sina tatizo na Diamond. Na wala huje kuniona mimi nimetengeneza wimbo nikamtukana Diamond. Na wala huje kuona interview mimi namtukana Diamond. Huwa namwambia kile alichokifanya yeye. Kwa mfano, mimi ndo nimeposti ndege.
Hujaposti wewe ndege, ameposti watu wengine.
Ameposti nani?
Yeah.
Si meneja yake? Haya, kaposti meneja. Kwa hiyo mimi nikiongea nimekosea?
Wewe una uhakika kwamba ni kweli hiyo ndege haijanunuliwa na yeye?
Ndio narudi sasa, mimi nikiongea nimekosea? Mimi nimesema hivi, kama kanunua ndege mimi nitatembea uchi kutoka Dar mpaka Mwanza. Si nimeongea mimi?
Una evidence gani kwamba kama hajanunua ndege?
Evidence kalianzisha yeye. Aliyeposti nani?
Ni yeye, meneja yake.
Sasa mimi nimekuja kutoa maoni yangu kwenye jamii kwa sababu najua gharama ya ndege, nafahamu. Afu unaposema private jet, kwa jet ndio iona mimi, tusikurupuke jamani. Tusikurupuke. Nasema kabisa tusikurupuke, na attitude isiwe chanzo cha mtu unataka kurupuka vitu vingi ambavyo hata havipo. Relax. Mziki unataka heshima, kurelax. Linda heshima yako.
Twende taratibu H Baba. Unadhani kwa uwezo, kwa pesa ambayo Diamond ameitengeneza kwenye deal zake mbalimbali, kwenye digital platform zake, kwenye biashara zake binafsi, unadhani Diamond hana uwezo wa kununua private jet?
Ulishaziona hizo hela? Wewe tokeo umefanya pale kazi, hizo hela ushaziona? Pesa unazosema wewe, umeniambia wewe ana pesa, mimi nimeziona.
Sasa Sasa kama unajua hana pesa, kwa nini unakuwa na imekuwaje umekuwa na uhakika wa kusema kwamba hajanunua private jet?
Mimi
Aliweka wazi mwenyewe namna ambavyo anaingiza hela Diamond, kama kuna siku ulifuatilia kupitia kipindi cha The Switch.
kumbe yeye ndiye aliweka wazi.
Yeah.
Unajua mimi ninavyoingiza hela?
Mimi sifahamu.
Sasa
Kwa sababu haujawahi kusema wala hujawahi kuweka wazi.
hayo sio maisha yangu. Lakini maisha yake anapokosea tunamwambia ndege hawezi kununua. Na private jet hawezi kununua.
Kwa nini?
Narudia, private jet hawezi kununua.
Kwa nini? Kwa nini H Baba?
Hawezi. Pesa ya private jet hana. Umenisoma? Ila ana hela yake ya kula na kubadilisha nguo na kuishi vizuri kama mwanadamu, maisha anayoyatafuta sio ya ndege. Ndege sio clown ya kumnunulia Isa Azam aende Kariakoo kupigia tu kelele, na kati Mwanza sisi ile clown tunabebea mayai ya kuku.
Una gari gani H Baba?
Mimi situmiagi gari, ila mimi magari nayo mengi sana. Ila situmii gari. Magari ninayo mengi sana ila situmii gari.
Una magari mangapi?
Mimi na magari tu ninayo mengi. Yaani mimi binafsi maisha sio gari. Na maisha sio kumtambia mtu kwamba kuna kinataka niseme tu. Private jet hawezi kununua. Mimi natamka rasmi, private jet hawezi kununua kwa sasa hivi, na alivyotangaza kwamba atakuja nao mimi naisubiri ije. Mkitoka airport nifuateni mimi navua nguo huku mnanirekodi tena iwe live Wasafi TV mpaka Mwanza. Mtaamua tu mchague nitembee na baskeli, niende na pikipiki, niende na gari, lakini nitatembea bila kuvaa nguo yoyote. Kwa sababu aliyesema sio Diamond.
Okay.
Aliyesema ni meneja. Je, mmemwangalia kidogo akilini alikuwa yuko sawa? Kwa alichotamka.
Okay.
Kupiga picha kwenye ndege ndani isiwe kelele wala isiwe tabu. Kila siku sisi tunapiga picha kwenye ndege ndani. Alafu wasanii wakitaka kushuti video, akishaenda kwenye ndege anataka kupiga picha na nini na nini, ndo anaanzaga mikwala mingi. Kushutia magari ya watu mikwala mingi. Naomba nikuulize kitu kimoja ndugu yangu. Mimi wasimsemi vibaya. Ila nataka twende kwenye uhalisia sasa. Naombeni mnionyeshe Wasafi Tower iko wapi, ambayo mliwaaminisha Watanzania kwamba kuna Wasafi Tower. Na mkaenda mna watu nini, mabodyguard nini, mnaona mchina nini, mnapanda ngazi lift nini. Nataka tu mtuambie, mimi kama mimi sasa nataka kujua hiyo Wasafi Tower iko wapi. Nataka niende tu pale kidogo nikapige picha.
Sasa hivyo ni vitu ambavyo yeye anavijua. Si ni vitu ambavyo yeye anavifahamu.
Anajua yeye.
Viko chini ya kapeti.
Sasa unawekaje public kitu ambacho hakijawa sawa? Huwezi kuanza msingi ukaambia tuna nyumba. Msingi ni msingi, nyumba ni nyumba mzee. Alafu nataka nikuulize tena. Hiyo Rolls Royce mpaka leo haijafika.
Iko njiani.
Iko njiani. Wewe unajua mpaka leo tutazungumza ni miezi mingapi? Tuambieni kama meli ilizama mseme. Bana meli ilizama, tujue maana meli ilizama. Kwa hiyo ndoto zako unawaletea Watanzania ni sahihi. Kuzungumzia ndoto, hata mimi na ndoto zangu. Na ndoto za kumiliki vitu makubwa sana, hiyo ni ndoto, lakini siwezi kumletea Mtanzania. Hiyo ni ndoto yako wewe binafsi. Hutaki kuwapelekea watu sababu unajua kioo cha jamii, vijana wengi wanakutazama wewe kama mfano wa kuigwa. Kuna madogo wanaacha shule, wanaacha kusoma mpaka vyuo, yani wanaacha, wanaamini tukiingia kwa sanaa tunafanikiwa. Kumbe mtu anaingia afu haoni mafanikio. Mwisho wake mtu anakuwa mweu. Ushaelewa? Kwa hiyo tupunguze ile kasi ya kuambia watu vitu ambavyo bado hujavifanikisha. Mimi nataka nikuulize, nimezunguka sana jana, tukiwa nimekuja Dar kidogo nilikuwa nasikia harufu yangu sio nzuri, nikawa natafuta sana Chibu perfume. Iko wapi? Sijaiona. Sasa mnielekeze, sijui inapatikana wapi. Afu mwanangu na alikuwa na shida kidogo na karanga karanga nini, sasa nikamwambia tuingie supermarket tutafute zile karanga. Ziko hakuna kitu. Kwa hiyo tusitengeneze vitu kwa sababu ya kuaminisha watu uongo. Tengeneza kitu kwa uwezo wako. Mimi naamini Diamond pesa anayo. Sawa, lakini aitengeneze pesa kukaa kwenye pesa, kwenye maongezi ya pesa. Asitengeneze pesa pasipokuwa na maongezi ya pesa kwenye mwenendo wa pesa ambao ni mfereji wa pesa, hauonekani mfereji wa pesa. Pesa haizungumzwi kwa maneno, pesa ni vitendo.
Tumeona juzi amesign deal ya dola milioni 5 H Baba. Ni karibia tena zaidi ya milioni 5, ni karibia bilioni 11 na zaidi ya bilioni 11 hizo mzee wangu. Bado hii haituaminishi kusema kwamba Simba na hela.
Amesaini. Alisaini uwanja wa Taifa. Kila mtu akashuhudia na hizo hela akakabidhiwa pale. Au amesaini wapi?
Ofisini kwake na kampuni ya muziki.
Au kikume na kampuni ya muziki. Hongera yake, lakini anaishi wapi? Wewe unasaini Bilioni 5 sijui na point ni ngapi? Ni bilioni 5.
Milioni dola milioni 5.
Ni sasa
Zaidi ya milioni 5, dola zaidi ya milioni 5.
na B ngapi?
B zaidi ya 11.
B zaidi ya 11. Nyumba anaokaa inauzwa B 1.5. Na ni nyumba ambayo ukitoka nyumba ya 4 tunaingia baharini. Kama hizo hela zipo, aanzie mfano hapo, asipange kwanza. Msanii mkubwa hapangi mzee. Msanii mkubwa hapangi. Kwa mimi simuongeagi yeye kwa nia mbaya. Yeye ndivyo anavyoishi. Sasa mimi naongea uhalisia ambao upo. Namtukana? Msanii mkubwa hapangi mzee.
Harmonize amejenga.
Harmonize ana miaka mingapi baada ya kutoka pale? Aliuza nyumba zake mbili kwa sababu ya kulipa deni la milioni 600. Ndio kawa msanii wa kwanza East Africa kuvunja rekodi ya kulipa deni la milioni 600, ambapo yoyote ambaye msanii yuko Wasafi akitoka leo hawezi kumlipa Diamond sababu hela wote hawana, wako hoi, wana hali mbaya, ndio maana watu hawezi kutoka pale. Kama wanabisha wajaribu kutoka leo, afu wakitoka hawatasikika, watasikika wapi? Kwa uwezo gani wa mziki? Unajua watu wanaimba kupitia mgongo wa Diamond. Diamond yeye kashaji brand, ni msanii mkubwa. Hata mimi hapa sasa hivi nikifanya ngoma na Diamond tayari nakuwa mkubwa, kwa sababu nitatembelea mgongo wa nani? Wa Diamond. Sasa kuna visanii viko pale vinajisahau, vinaamini vyenyewe ni vikubwa, ni vitoto vidogo kwenye mziki, havijui lolote. Wanatembea brand ya Diamond. Kama wanabisha watoke, afu wajaribu na wao. Yaani wajaribu kama Harmonize alivyofanya kutoka na akaweza kusimama. Wajaribu waje waone. Atakayeweza mimi nampa zawadi. Yaani kama alivyotoka Harmonize pale na akafanikiwa kusimama, ajaribu mwingine atoke. Afu ajaribu kusimama uone. Hatoweza kwa sababu hawajui wanachokifanya. Wanatembea nyota Diamond wote wale. Hakuna mtu mwenye uwezo pale wa kimziki wala kifedha wala kitu chochote, wako hoi.
Tumeona lakini Rayvanny amefungua record label yake Next Level mzee. Jengo tumeliona, vitu vikubwa.
Mjomba, mimi nazunguka Afrika mjomba, wewe niangalie hivi. Katika msanii ambaye hutaki kumuongelea uongo au kumdanganya ni H Baba. Huyo Mzimbabwe mimi ni mwanangu. Ndio nikwambie leo sasa. Huyo Mzimbabwe mimi ni mwanangu huyo Mzimbabwe. Najua A to Z, hata mengine tusianike hapa. Ila nataka tu nimwambie ofisi sio ya kwake na nyumba anaishi sio ya kwake. Alafu pili asijilinganishe na Harmonize. Na nataka nimpe mahesabu madogo tu. Ile nyumba kwanza pale ilipo, location sasa ni ya kawaida. Ukipiga mahesabu ile nyumba mpaka vitu alivyoweka studio. Yaani nunua nyumba pamoja na vitu vya studio ni milioni 100. Ambapo Harmonize kalipa milioni 600. Kwenye milioni 600 ukitoa 100 ni sawa na milioni 500 inabaki. Sasa nani ana hela? Harmonize bado kidume. Kwa hiyo record label yake ile yote kuanzia vitu vyote alivyoweka mle ndani, thamani ya vitu mpaka nyumba milioni 100. Na sio vya kwake. Huyo Mzimbabwe yupo na hata siku anatambulisha studio, huyo Mzimbabwe alikuwepo. Kala bonge la suruali limetanuka vibaya mno, lakini kala suti moja matata, ni ya gharama ile suti, ni ghali sana. Lakini hakupewa mic azungumze. Angezungumza mambo yote angeharibika.
Alizungumza mzee wangu.
Hakuzungumza mzee.
Alizungumza, alisalimia H Baba kama unakumbuka.
Sasa kumbe alisalimia. Kusalimia kila mtu anasalimia. Aliulizwa yeye kafuata nini?
Kwa maelezo ya Rayvanny ambavyo alisema.
Sasa
Wale ni washikaji kama business partner wanashauriana.
bana hana hela bana. Niwe nisikilize mimi, mdogo wenu hana hela, asisumbue watu, hana hela. Mimi nakwambia ukweli. Hana hela. Kama ana hela anzie kwao, atuonyeshe kajenga nini kwao.
Ana club Mbeya.
Ana nini? Mjomba nakuvulia miwani hii hapa.
Club Rayvanny.
Uongo uongo mimi nawaambia kila siku, ndio unasababisha watu wanakuwa maskini. Ana klabu Mbeya, aanzie kwanza kwao wanakoishi wazazi wake, awajengea nini? Alafu narudisha miwani yangu ndani. Kufanya brand ya kitu mtu akakuita bana nisaidie kufanya promotion. Hivyo ni vitu vya kawaida mzee. Ushaelewa? Hivyo ni vitu vya kawaida. Asiwe anakurupuka. Sasa udanganye watu ili wewe. Mimi nachojua una hela. Kama una hela toka Wasafi, afu simama wewe tuone. Watu watembelea nyota Diamond tu. Ndio maana nikwambia Harmonize ni kidume. Kusimama yeye kama yeye ni kidume.
Amesema Harmonize hana tatizo na Diamond, lakini tumeona mara nyingi Amekuwa akimsema vibaya, lakini pia hata kwenye nyimbo pia tumeona amemtumia mpaka mtu ambaye anafanana na Diamond kumsema vibaya. Unadhani ni sawa kwa Harmonize kumtukana mtu ambaye amesababisha yeye kuwepo, amesababisha watu kumfahamu kama Harmonize, amesababisha watu kumjua kama Harmonize, amesababisha kumuona Harmonize ambaye sasa hivi tunamfahamu? Unadhani ni sawa yeye kufanya vitu kama vile, lakini pia unadhani ni sawa kwa Harmonize kujaribu kujishindanisha na Diamond?
Kwanza ni kujibu la pili, afu nirudi la kwanza. Harmonize hajajaribu kujishindanisha na Diamond. Harmonize kapewa ukubwa na wananchi wenyewe, wale wale mashabiki. Wameona muda wa huyu sasa hivi hauko sawa, huu ni muda wa Harmonize Konde Boy Jeshi. Na kila kitu kina wakati wake mzee. H Baba wa zamani sio H Baba wa sasa. Nimerudishwa ndo nimekuwa H Baba. Na kila kitu kina muda wake. Ushaelewa? La kwanza nakuja kujibu. Harmonize anamheshimu sana Diamond na hajawahi kumvunjia heshima sehemu yoyote. Na mpaka leo ana tattoo ya Diamond mkononi. Angekuwa mtu mwingine angekuwa ishafuta. Bado ana tattoo ya Diamond. Na mimi tokea nikae naye sijawahi kumsikia akimsema vibaya Diamond. Na kingine ambacho watu wanatakiwa tu kukijua tu zaidi ni kwamba Harmonize hakuanza yeye kumtukana Diamond. Aliyeanza kuongelea mambo ya Harmonize ni Diamond mwenyewe. Aliyesema Sala katembea na bouncer ni nani? Turudi sasa, si nataka tuwe sasa tunaongea fact. Alianza kuzungumza kwamba Sala ametembea na bouncer nani na akaweka kwenye wimbo. Si ni Diamond mwenyewe? Alitaka kumzalisha Harmonize ili amuone Sala labda ni malaya aachane naye. Lakini Harmonize akavumilia yote, akaona bora nioe na kuoa, akamuona Sala. Sasa anakosa gani? Kaimbo mangapi? Kuna wimbo ulitoka Diamond kaimba, amenenepeana sijui nini na nini na nini. Harmonize sasa aliongea kitu? Mbona nyinyi hamuangalii mnaoyafanya? Yaani nyinyi ni watu wa kulianzisha jambo, alafu wengine wakija kufata wanaonekana wao wabaya. Msiishi hivyo. Harmonize hana ubaya wowote na Diamond Platnumz. Anamheshimu sana Diamond Platnumz, lakini mashabiki ndio wamesema huu ni muda wa Harmonize, yani ni muda wa Harmonize ndio amekuwa mkubwa. Kinyago unachokichonga wewe kinakutisha mzee baba. Sasa hivi ni muda ambao Diamond anamwangalia sana Harmonize kuliko Harmonize anavyomwangalia Diamond. Ndio muda umekuwa hivyo kwa sababu kila kitu kina wakati wake mzee. Na kijana aliyekuwa pale mwenye nafasi kubwa WCB ni Harmonize. Hata yeye mwenyewe aliwahi kukiri katika interview zake. Sasa leo unataka kumshindanisha Rayvanny na Harmonize? Hutaweza. Harmonize ni level ya juu sasa hivi, ambapo yani yeye kwenye mapambano yake sasa hivi, yani Diamond anatakiwa kuwa makini sana kwa sababu tayari anayempa homa sasa hivi ni Harmonize.
Nikumbushe kwamba Sokabet inakuwezesha kuweka pesa kilaini kabisa kwenye akaunti yako kwa kuingia katika menyu yako ya malipo na mtandao wako husika ambao wewe unatumia. Cha kufanya sasa, chagua kulipia bill, alafu weka namba ya kampuni ambayo ni 335757, yani 33 57 57, na kumbukumbu namba ni namba ambayo wewe umejisajilia nayo kwenye Sokabet. Weka kiasi unachotaka kuanzia shilingi 500 na kisha malizia neno lako la siri na muamala wako utakuwa umeshafika katika akaunti yako ya Sokabet. Lakini pia hata kama huna pesa katika simu yako, rafiki yako anaweza kukuwekea pesa katika akaunti yako ya Sokabet. Cha kufanya, anatakiwa aingie katika menyu yake ya malipo kama kawaida, ila katika sehemu ya kumbukumbu namba inampasa kuweka kumbukumbu namba ya mtu ambaye yeye anataka kumwekea pesa, kisha ataweka kiasi na atakuwa amefanikiwa kumwekea rafiki yake salio katika akaunti yake ya Sokabet. Ukishinda pesa inaingia kwenye wallet yako na kisha unaihamisha kilaini kwa mtandao wako, na ndani ya dakika moja pesa yako itakuwa imeshafika katika simu yako. Kwa changamoto zozote ama kwa taarifa zaidi unaweza ukawapigia Sokabet kwa namba 0746 98 36 30, 0746 98 36 30. Muda wowote unaweza ukawapata Sokabet.